Naitwa Dorcasbahati Mgogwe, ni mwanzilishi wa shirika lisilo la kiserikali linaloitwa Girls First Initiative, ikiwa na maana ya Msichana Kwanza Initiative. Taasisi yetu inajihusisha katika kumpa msichana uwezo wa kushiriki katika uchumi. Tunafanya hivyo kwa kumsaidia msichana na kumpa elimu ya ujasiriamali, lakini pia tunampa elimu na skills ambazo zinamsaidia kuweza kuajiriwa ili aweze kuajirika. Tunasema employability skills. Tunafanya hivyo kwa kupitia mtandao wetu, jukwaa letu la wasichana ambao tunaita Girls Online Hub, ambao linaitwa msichana kwanza.org. Ni web form platform ambayo inamsaidia msichana kupata all the resources anazozitaka kwa ajili ya kuweza either kuajiliwa au kushiriki katika ujasiriamali. So tunatoa training ya ujasiriamali ambayo ni wiki 6, lakini pia tunatoa wiki 6 nyingine za training kwa ajili ya graduate ambao wamemaliza chuo ambazo ni za employability skills. Kwa nini tumefanya hivyo? Kama msichana ambaye nilimaliza chuo mwaka 2018, sikuwa na option ya ujasiriamali kama career yangu kwanza, lakini pia sikuwa na, nilikuwa na, yani kila sehemu nilipokwenda kuomba kazi nilikuwa nakosa, kwa sababu either barua nilizokuwa naziandika zilikuwa haziko sawa, lakini pia nilipofanikiwa kwa namna moja au nyingine kufika kwenye interview stage, nilikuwa bado narudishwa. Nakumbuka nishawahi kwenda kwenye interview moja, bado nikakutana na watu wakaniambia kuanzia jinsi nilivyokuwa nimevaa, from the way nilikuwa naongea kwenye interview, wakawa wananiambia kwamba they cannot take me kwa sababu sikuwa nimequalified. So nilikaa nyumbani kwa muda kama miezi 6 kama mwanafunzi wote anayemaliza chuo, nikiwa nahangaika jinsi gani naweza kujikwamua kupata ajira au kufanyaje. So hali hiyo ikanifanya nikae na kufikiria wasichana wengine wangapi wako mtaani ambao hawakupata hiyo bahati, kwa sababu mimi nilipomaliza nilienda kwenye organization moja nikaweza kujifunza, walikuwa na program inaitwa Self Learning, kwa hiyo nikaweza kujifunza vitu ambavyo sikufundishwa shuleni, na ni vitu ambavyo nilikuwa najua a job market au soko la ajira ndio vitu ambavyo vinataka. Kwa hiyo nikajifunza kule. Mimi nilipata privilege ya kupata hizo skills. Kwa hiyo nikafikiria ni wasichana wangapi ambao wako mtaani na wanashindwa kupata hizo skills. Kwa hiyo wazo la kuanzisha taasisi ya Girls First Initiative lilitokea hapo, lakini pia kuanzisha mtandao ambao wanafunzi wanaweza au wasichana wanaweza kupata hizo information zote wanazotaka. Unapataje information kwamba soko la ajira linataka nini au sasa hivi kitu gani kina trend? Kwa hiyo nikafikiria kuanzisha jukwaa ambalo wasichana wanaweza kukutana, kujadili, lakini pia kupata skills na pia kupata information zote wanazozitaka kutokana na mahitaji yao. Ninaposema web form kwanza, namaanisha ni jukwaa la kidigitali ambalo lazima uwe either na smartphone au uwe na kompyuta ambayo itakusaidia wewe kuaccess hizo information. Imewekwa, kuna website kwenye majukwaa ya kidijitali, kuna website na kuna application. Sasa ya kwetu sio application ambayo unaweza kudownload, unaweza kuitumia tu as long as una internet access, lakini pia una kifaa cha kidijitali either ni smartphone au kompyuta. Swali la pili kwamba tunawafikiaje wasichana ambao hawana access ya internet labda. Kwanza watu ambao tunawatarget kwanza sasa hivi ni graduate. Tunaamini graduate yote mtu mpaka amefika chuo ana either smartphone au kama hana basi ashawahi kuitumia. Lakini one of the challenge ambao tumekuwa tunaiona kwenye program zetu ni kwamba kuna wengine wanakuwa na uwezo wa wanakuwa na smartphone yes, lakini hawana uwezo wa kuaccess internet kila siku sababu mabando labda ni makubwa. Kwa programu ambayo tulifanya programu ya wiki 6, Tulijitahidi kuwapa wasichana access ya internet. Kwa tulikuwa tunawaprovidea na kiasi fulani cha pesa ambao sisi tuliamini kwamba akitumia hicho kiasi cha pesa kununua bando anaweza kuaccess material kwa wiki zote 6. Lakini pia tunajitahidi kuwahimiza wasichana wanapopata access ya internet wasitumie tu kwa ajili ya Instagrams, labda social medias wanavyofanya, lakini wajue jinsi ya kutumia internet kwa manufaa na kuwapa skills, lakini pia kuwapa opportunities ambazo wanazipata mitandaoni. Na tumeshafanya program mbili, lakini tunachofanya mara nyingi waga tuna call for application, watu wa apply, kwa sababu ili uweze kuaccess platform yetu pia lazima tukupe sisi access. Kwa hiyo lazima ujisajili, then tutakutumia link, that's where utapata access, utajisajili kwenye platform na utaweza kuitumia. So huwa tuna recruit wasichana kwa certain period of time. Kwa mfano, mwezi wa pili mpaka mwezi wa tatu tulikuwa na program ya wiki 6 ambayo tulitoa tangazo, tukasambaza kwenye magrupu ya WhatsApp, Instagram na pia kwa watu wenye wadogo zao tuliwaambia na tukawapa nafasi ya wao kuapply. Kwa tukiona kwamba wali apply watu wengi sana, lakini kutokana na resources tulizonazo tulichukua wasichana 40 peke yao. Kwa hiyo na tulikuwa tunaangalia pia lazima uwe na smartphone ili uweze kuaccess, kwa sababu tulikuwa tunajaribu kuona interaction itakavyokuwa kwenye platform, lakini pia kwa tunajaribu kuona, kwa sababu ilikuwa ndo kwa mara ya kwanza tunafanya baada ya kutengeneza platform hii, kwa hiyo tulikuwa tunajaribu pia kuona the effectiveness ya platform itakavyokuwa. Kwa hiyo tukafanya hivyo, na kwa program ya pili pia tuliita application, tulisambaza mavioni kwa sababu hii ilikuwa ni employability skills, kwa hiyo ilikuwa specific kwa watu ambao wamegraduate, na pia kwa sababu ilikuwa ni pilot, tulikuwa tunajaribu kuona how girls wanaweza kutumia hizi digital platform ili kwa manufaa yao. Turning up imekuwa ni kubwa kwa sababu tumeona wanavyo interact wasichana kwenye platform, kwa sababu platform yetu pia inakuwa na uwezo wa kuna sehemu za discussion ambao wasichana wanaweza kupiga story, wanaweza kuulizana maswali, wanaweza ku share idea mbalimbali walizonazo. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuona jinsi platform inavyofanya kazi. Sasa kwa mwaka huu tulikuwa tunafanya pilot na tunamshukuru Mungu kwa sababu imekuwa matokeo yake yamekuwa chanya zaidi. Kwa hiyo when coming to the next year tunaamini tutawafikia wasichana wengi zaidi, lakini pia the way tulivyokuwa tunatoa matangazo itakuwa zaidi, itakuwa ni zaidi ya tutakavyofanya next time. Lakini pia tunatamani platform hii iweze kufungwa kwenye shule ambazo zina access na computers, ili wasichana pia walioko kule shuleni waweze kupata access ya haya material, kwa sababu samaki mkunje angali mbichi, right? So ukiweza kumsaidia mtoto akiwa mdogo ukamfundisha ujasiriamali, anakuwa akiwa na option ya ujasiriamali kama career, kwa sababu watu wengi tunafanya ujasiriamali kama baada ya kushindwa kila kitu, yani nimekosa ajira, sasa niangalie njia nyingine ya kufanya. Sasa sisi tunataka kumjengea mtu msichana mindset kwamba mpaka akiwa mdogo awe na uwezo wa kufikiria kwamba mimi nakuwa nataka kuwa mjasiriamali. Program zetu ni za wiki sita sita, lakini ukishapata access ya platform, umepata access ya platform, itaendelea kuwa nayo, lakini program za training na models ambavyo tumezidesign ni za wiki 6. Kwa msichana anasoma kwa wiki 6, baada ya hapo anapata 3 months mentorship ambao tunakuwa tunamuongoza kama ni masuala ya ujasiriamali, tunamuongoza kama alikuwa ameanzisha wazo, kwa sababu models zilizopo kwenye platform zinamsaidia msichana kuanzia kwenye ideation stage, kuzalisha wazo mpaka kwenye business models katika kutengeneza muundo gani wa biashara aende nao kwenye soko. Kwa hiyo baada ya hapo tunaamini kwamba msichana akitoka hapo atakuwa na wazo wa biashara na atakuwa tayari amejua anaendaje kuanza kuingia kwenye soko. Kwa hiyo tunampa 3 month mentorship ambayo tunamuongoza, tunampatia resources kwa kiwango ambacho tutajaliwa, lakini pia tunamuongoza katika stage mbalimbali kuanzia kuingia sokoni, kutafuta kukuza soko lake, lakini pia kuongeza wateja, afanyeje, lakini pia na network yetu tulionayo tunamsaidia kupata kama anahitaji funds, Kama anahitaji access ya wateja wapya tunampatia. Kwa hiyo programu zetu ni za wiki 6, lakini tunakuwa na miezi 3 ya mentorship ambayo anakuwa anaipata msichana. Changamoto kubwa tunayoipata kwenye programu zetu ni kwa upande wetu kama organization tunatamani kila msichana aweze ku access material kwa muda wote. Lakini mara nyingi ukimpa mtu kusoma kwa pace yake au kwa muda wake, kwa sababu platform haimlimit mtu kwamba sasa hivi lazima uwe unatumia ya platform. Kwa hiyo anasoma kwa pace yake, atakavyokuwa na muda atasoma, lakini tunampa limit kwamba kama module hii unatakiwa kusoma kwa wiki moja, hauwezi kwenda module ya pili mpaka umemaliza module ya kwanza. Kwa changamoto kubwa ambayo tunaipata kama organization ni kwamba wasichana wengi wanakuwa hawawezi kusoma kwa sababu tayari umeshampa uhuru, anakuwa hawezi kusoma kwa ule wakati. Anaweza kafika kama Jumatatu mpaka Ijumaa, kwa sababu anatakiwa submit assignment iwe approved ndio aweze kuendelea na module inayofuata. Kwa hiyo hapa katikati watu wanazembea, especially pia kama hawa ambao tunawapa internet access. Ukimpa mtu labda access ya GB 2, tunaamini kwamba module zetu anaweza akasoma na ikabaki. Lakini ukimpa leo GB 2, baada ya masaa machache hana tena ile GB 2. Kwa hiyo inakuwa ni challenge. Lakini pia tunatamani kuwafikia wasichana wengi zaidi. Changamoto ambayo tunaipata pia ni wasichana wengi wakati wa kuapply tunawauliza kama anaweza kupata access ya internet labda kama tutakuwa hatuwa provide kwa wiki zote 6, wengi wanasema hawawezi. Kwa sababu I think mabando yamekuwa ghali. Kwa hiyo inakuwa kwa namna moja au nyingine ina limit. Lakini kwa wasichana changamoto ambayo tunaiona kwao ni uwezo wa kuaccess. Wengi tu wanatamani kuja kusoma, lakini anakuambia madam, mimi siwezi kwa sababu smartphone yangu leo haina charge. Hizo digital tools zenyewe zinakuwa zina matatizo. Mara akiwa anasoma mara imezima chaji. Lakini access ya internet mwenyewe kupata na kuwa hana. Lakini kwa mfano kwenye program ambayo tulifanya ya kwanza tulipata wasichana kutoka kwa mikoa 4 tofauti. Waliokuwepo Dar es Salaam at least wao walikuwa na afadhali kwa sababu ni mjini. Tulikuwa na wasichana kutoka Mwanza, Zanzibar na Arusha ambao pia network yao ilikuwa inasumbua. Kwa namna moja au nyingine lazima awe sehemu fulani ili aweze kuaccess hii digital tool aweze kusoma. Kwa hiyo unakuta kama hayuko kwenye hilo eneo anakosa uwezo wa kusoma. Teknolojia inakuwa na kuna mtu ashaye kusema teknolojia inakuwa kuliko sisi ambavyo tunakuwa. Yaani kwa mwaka mzima kuna vitu vingi vinakuwa vinaongezeka kwenye teknolojia kuliko ambavyo tunafikiria. Kwa wasichana nadhani shida kubwa ni jinsi gani anakuwa salama kwa kutumia hii mitandao, kwa sababu kumekuwa na kesi nyingi sana za mitandao ambazo zinawaface especially wasichana. Kwa hiyo ni jinsi gani anakuwa salama kwenye hii mitandao, lakini pia wengi wao sijui shida inakuwa wapi, lakini wengi wao wanakuwa hawana access ya hizi, hawana access ya skills za teknolojia, lakini pia hawana access ya internet na resources za kuweza kufanya hivyo vitu. Kuna trend ya kwamba hata ukiangalia kati ya wasichana, rate ya wasichana na wavulana ambao wanatumia smartphone, wavulana wengi wanatumia smartphone kuliko wasichana, na wavulana wengi wana smartphone kuliko wasichana, kwa sababu mvulana anaweza akaenda akafanya mishemishe yake akapata smartphone, hata akafanya vibarua akapata smartphone. Lakini kwa msichana, kwanza ukipata smartphone kabla ukiwa hujanunuliwa na mzazi, unarudi uje nyumbani uelezee kwamba ile smartphone umetoa wapi. Ile smartphone umetoa wapi? Na kuna hata kama umefanya mishemishe zako huko, labda ulifanya gigs au ukafanya nini, lakini kuna perception ya kwamba either umehongwa na mwanaume au umeiba. That's a scenario ambayo ipo kwenye jamii. Kwa hiyo access ya wasichana kupata smartphone ni ndogo sana. Kwa hiyo ndio maana moja ya lengo letu kama organization pia ni kuwa introduce hawa wasichana kwenye ulimwengu wa kidigitali na waone kwamba hata kama nikipata hii smartphone Naweza kuitumia kwa manufaa makubwa, kwa manufaa makubwa au kwa manufaa yangu. Despite ya kwamba wavulana wana smartphone kubwa wengi, lakini wanaotumia mitandao ya kijamii sana ni wasichana. Kwa sababu yani wao ndo wanakuwa mara kuna peji za umbea, kuna peji za udaku, sijui kuna nini. Kwa sisi kama organization tunajaribu kuwaonyesha hawa wasichana kwamba kuna other side ya teknolojia ambayo unaweza ukaitumia na ikakusaidia. Kujua jinsi ya kutumia smartphone ni kitu kingine pia. Wengi wetu tunajua tu kwamba nikiwa na smartphone lazima niwe na WhatsApp na Instagram na yes, Snapchat, TikTok sasa hivi imeingia. Ni vitu ambavyo hata nikiwa nanunua smartphone ndo vya kwanza kudownload kwenye simu yangu. Lakini pia kwa mtu wa kijijini kuna sehemu mpaka ukifika vijijini nakuta naunganisha WhatsApp, sijui naunganisha Facebook, kwa sababu that the only thing ambacho wao wanaona ndo kinafanyika kwenye smartphone. Kwa hiyo I think kuna haja ya kutolewa elimu kubwa ya matumizi ya hivi vifaa vya kidigitali kwa wanafunzi, especially shuleni. Mimi moja ya vitu natamani kuwe shuleni kuwe na topic au I don't know kwenye somo gani, lakini kuwe na hii darasa la kuwafundisha watu kuhusu matumizi ya smartphone. Smartphone sio mbaya, lakini ina madhara na ina faida nyingi kuliko madhara. Kwa hiyo nachotamani ni jamii kupewa kwanza skills jinsi ya kutumia smartphone, lakini pia waeleweshwe kwa upana faida za kutumia smartphone katika manufaa makubwa kwa wao wenyewe, lakini kwa jamii. Sisi ambao tunajaribu kukifanya ni kuwapandikizia mbegu hawa wasichana ambao at least kama wametoka vijijini lakini wamefika kwenye level wamegraduate, ili kwamba tunaamini akirudi nyumbani kwao kama ana wadogo zake wawili watatu, anaweza kuwashauri kwamba watumie smartphone zao katika manufaa chanya. Matumizi ya smartphone nadhani au matumizi ya mitandao kwangu mimi nafikiria anatakiwa afundishwe kuanzia mtoto anapoanza kujua kwamba kuna kitu kinaitwa simu. Yaani sasa hivi watoto wanajua simu sana. Yaani watoto wadogo wakiwa na miaka 4 ukimpa smartphone yako anajua anaenda YouTube, anajua cha kusearch na ana play. Na sometimes haujamfundisha, lakini unakuta unampa mtoto na anaweza kushika smartphone akatoa password na akaenda YouTube na akaplay kitu anataka kuplay. Kwa hiyo akiwa katika age ile ya udogo, tukianza kumfundisha matumizi mazuri ya simu, ya smartphone au ya kompyuta, sababu watoto wengine hawapewi smartphone, wanapewa tablet. Watoto ndio kwenye rich families unakuta mtu amepewa tablet au amepewa kompyuta, ana kompyuta yake nyumbani. Kwa hiyo akiwa kwenye age ile, ukiweza kumonitor na kumfundisha jinsi ya kutumia teknolojia vizuri, nadhani huku juu kunakuwa hakuna shida. Kwa sababu sisi ndani ya damage kwa hawa ambao wako juu tayari imeshafanyika. Kuna watu tofauti na wazazi, kuna shule ambazo nadhani walimu ni watu ambao wanatakiwa kuwa updated kila siku, kwa sababu wao ndo wanakaa na watoto wetu. Walimu ambao wako mashuleni wanajua kwa sababu damage either imeshafanyika kwako, lakini unajua jinsi ya kuizuia, wawafundishe watoto wetu ambao wako chini. Yeah, shule za serikali isiwe kisingizio kwamba ni shule za serikali, kwa sababu tunatumia mitandao, walimu wanatumia mitandao, walimu wako Instagram, walimu wako Twitter, walimu wako WhatsApp, si ndio? Na most of them wako aware ya damage ambazo zinafanyika. Kwa hiyo kama mwalimu, nadhani walimu ni wito. Kwa hiyo kama unaona hichi kitu ambacho kimeshafanyika damage, nadhani hata kama iko kwenye syllabus ni kitu ambacho unaweza kukiintroduce shuleni na ukawasaidia hawa watoto ambao ni wadogo. Sema kinachofanyika ni kwamba sijui walimu wamekosa motivation, sijui au sijui nini ni shida, kwamba unaweza kukuta mwalimu ni mhanga kabisa wa lile jambo au mzazi, lakini uwezo wa yeye kukaa na mtoto wake kuanza kumwambia au kukaa na mwanafunzi kuanza kumwambia kwamba ukitumia simu vibaya utapata hili na hili na hili na hili, kwa sababu na mimi mwenyewe nishawahi kulitokea hili jambo. Nadhani uwezo wa kufunguka ni mdogo sana, especially kwa wazazi na walimu. Lakini mimi natamani kwamba hii elimu ya matumizi chanya ya digitali ianze kwa watoto kabisa walioko umri mdogo, wakiwa labda darasa la kwanza, la pili au la tatu. Lakini kama shuleni inakuwa inashindikana, Mzazi nyumbani. Shida inakuja pia, ambayo challenge ambayo pia ipo ni kwamba kuna mzazi hapa, tunaongelea wazazi ambao wanajua matumizi ya digitali, si ndio, ambao wako mjini. Kuna yule mzazi ambaye yuko kijijini kabisa, hana hata smartphone. And growing up, mtoto anakuwa anafika form 5, form 6, anapata smartphone, nani atamwambia? Ndio tunakuja pale pale kwenye walimu sasa shuleni, kwa sababu kama ni walimu pia ni wazazi na ni walezi wa hawa watoto wetu, kwa hiyo wanaweza kutusaidia kwa namna moja au nyingine kuwasaidia hawa. Mimi huwaga nasema kama ningepewa access ya kujua kompyuta au kujua teknolojia tangu nikiwa mdogo, huenda leo ningekuwa nimefanya vitu vikubwa, nimetumia teknolojia kwa vitu vikubwa zaidi. Lakini kwa sababu nimekuwa shuleni sijawahi kufundishwa hicho kitu. Shuleni kulikuwa kuna computer classes, lakini haikuwa ilikuwa tunafundishwa Microsoft Word, Microsoft PowerPoint, sijui Excel, sijui na nini, lakini haikuwa inatufundisha matumizi mazuri ya teknolojia. Kwa ningefundishwa vizuri matumizi ya teknolojia au skills ambazo dunia inataka in terms ya teknolojia, huenda leo ningekuwa mbali zaidi. Ila kwa sababu sikupata hizo elimu nikiwa huko, hapa nilipo sio kwamba niko pabaya, lakini pia imenisaidia. Na imenipa pia uwezo wa kwamba kila mtu ninayekutana naye huwaga ninamwambia either ni mtoto kama ana smartphone au ni mkubwa, namuelekeza kwamba despite ya kutumia social mitandao kwa ajili ya smartphone kwa ajili ya mitandao au kwa ajili ya vitu vingine, unaweza ukajifunza vitu fulani na vitu fulani. Na ndio pia ilikuwa ndo wazo mpaka nikaamua kutengeneza platform hii. Nadhani cha kwanza ni kujitambua. Ukijua unataka kwenda wapi, ni rahisi ukijua destination yako ni rahisi kutafuta njia kwa namna moja au nyingine ili uweze kuifikia pale unapotaka kwenda. Kwa hiyo nadhani wasichana ni muda wetu kujitambua, lakini kujua kwamba dunia inakuwa na teknolojia inakuwa zaidi kuliko sisi ambavyo tunakuwa. Mara kwanza nisema teknolojia inakuwa kuliko umri wetu. Yaani kwa mwaka vitu ambavyo unaweza kufanya kwenye maisha yako na vitu ambavyo vimebadilika kwenye dunia na teknolojia ambavyo imekuwa ni vingi. Hakuna aliyojua kwamba ndani ya kipindi cha mwaka miwili kutoka 2020 mpaka sasa mwaka mmoja tungekuwa tuna uwezo wa kutumia Zoom kama kitu cha kawaida. Kuna mtu aliyekuwa anajua kwamba tungekuwa tuna uwezo wa kufanya mikutano na watu wengi kwa wakati mmoja ukiwa tu kwenye kompyuta yako. Hakuna mtu aliyekuwa anajua hicho kitu. Lakini angalia sasa hivi kila kitu kimebadilika. Dunia nzima inaanza kuadapt kwenda kwenye digitali. Kwa hiyo kama msichana ni vizuri kuwa updated na vitu kama hivyo. Tunajua kwamba maisha yana mambo mengi. Unaweza ukasema mimi nitajua hivyo vitu wapi? Lakini kama umepata privilege ya kuwa na kifaa cha kidigitali, unaweza ukagoogle kila kitu. Yaani hakuna kitu Google hakijui. Ukienda Google ukitaka ukiandika pale jinsi ya kujifunza kompyuta, itakuletea majibu. Ukiandika jinsi ya kujifunza sijui kutumia website, itakuandikia majibu. Ila jinsi ya kutumia application itakuletea majibu. Kwa hiyo I think ni kujitambua, lakini pia kuwa updated. Jaribu kupata information nyingi zaidi kupitia platform mbalimbali. Lakini pia jifunze ku unlearn. Kuna vitu ambavyo tumekuwa tunavijua ndo viko hivyo. Kwa ni vizuri ku unlearn na kuruhusu wewe ku learn vitu vipya. Shida ina kwamba ni kwamba mimi sikufundishwa hicho kitu shuleni, au mimi sikijui hicho kitu, sijawahi kukisikia. Sasa haujakisikia, si ndio unakisikia sasa hivi. Nadhani ni muhimu sana kujifunza ku unlearn na ku learn vitu vipya kwenye maisha yako, vinakusaidia sana. Uwepo wa teknolojia kwa namna moja au nyingine umepunguza gap kati ya msichana na mwanaume katika ku access information, kwa sababu ukiwa na kifaa chako cha digitali ukienda kufanya, haikuulizi kama wewe ni mwanamke au ni mwanaume, inakupa access, si ndio? Lakini inakupa access ya skills kujifunza kwa msichana vitu ambavyo labda alikuwa hawezi kujifunza katika nani ya kawaida, anaweza kwenda kwenye mtandao wake, kwenye simu yake au kwenye kompyuta yake na akajifunza hivyo vitu. Kwa namna moja au nyingine inapunguza ile gap lililopo katika ku access economic benefit kati ya msichana na mvulana. Kwa hiyo inasaidia msichana, kama ni sasa hivi msichana anaweza kununua stock, labda stock zilizopo kwenye mashirika mbalimbali kama mvulana kwa kutumia tu smartphone yake. Lakini zamani labda ilikuwa lazima aende, na labda akifika akiwa msichana anaweza kukataliwa kwa sababu ni msichana. Sasa hivi msichana anaweza kuanzisha kampuni tu kwenye simu yake, akafungua BRELA hapo akaandika, na hata ataandika sehemu kama ni male au female, lakini haitampa access ya yeye kuzungushwa labda au kuulizwa rushwa ya ngono ufanye, kwa sababu tayari amefanya kila kitu kidigitali. Sasa hivi msichana anaweza kupata degree sehemu yoyote ile, anaweza akakaa hapa akatafuta chuo online akasoma bila kujua kwamba ni mvulana au ni msichana, haimpi, yani hainaondoa ile biasness kwamba huyu ni msichana kwa hiyo asipate. Kwa mtazamo wangu nadhani teknolojia imepunguza gap ya msichana na mvulana. Okay. Kama ningekuwa na uwezo control technology, kama ningekuwa na uwezo control technology, kitu ambacho ningekifanya kufuta gap lililopo la gender, personally nadhani ninge, oh, this is tough. Okay, nadhani kama ningekuwa controller wa teknolojia, ningehakikisha kwamba both wasichana na wavulana wanakuwa salama kwenye mitandao, kwa sababu despite ya kwamba teknolojia inakuwa kiasi gani, lakini usalama wa kuhakikisha kwamba taarifa zako ziko salama kwenye mitandao, na hii wasichana ndo wanaathirika sana. Taarifa zako, picha zako, kila kitu ambacho yani kila kitu kuhusu wewe kikiwa kwenye internet, kwa msichana sometimes inakuwa ni risky. Kama ningekuwa na uwezo wa kucontrol, ningehakikisha kwamba kuna usawa na kuna mitandao ambayo ni salama, teknolojia ambayo ni salama, ku avoid hivi vitu kama cyber crimes zinazotokea, watu wanatoa si picha za ngono, sijui na nini. Nadhani hiyo pia ndio vitu ambavyo vinasababisha tunasema tuna watoto wakiwa wadogo wanakatazwa kutumia smartphone kwa sababu ya hivyo vitu, kwamba atajipiga picha au hayuko salama, yani mtu anakuwa hayuko safe. Kwa kama ningekuwa na uwezo wa control teknolojia, ningehakikisha kwamba teknolojia inakuwa salama kwa kila mtu. Ukiwa vocal sana kwenye mitandao, ukiwa unaongea sana au ukiwa una post picha sana, unaonekana kwenye, kuna kundi ambalo watu wanakuweka, especially gender tofauti na wanaume wanakuweka kwenye hilo swala. Nakumbuka kuna scenario moja kwa mdada mmoja alishawahi kutweet, huwaga anapenda sana kutweet, anapenda mpira, ni mdada anapenda mpira na huwaga anatweet sana kuhusu mpira. Alishawahi kutweet nadhani kwa ni masuala ya mechi, then akaja kujibiwa na mtu kwamba mwanamke mwenyewe anapenda mipira hivyo nani atakuoa? Tayari I think kwa nini tunasema mitandao sio salama kwa msichana, kwa sababu unapomwattract mtu kwenye mitandao, mara nyingi unakuta anatakiwa mpaka kwenye maumbile yake. Yaani ni kitu kwenye mitandao amesema, lakini tunaposema sio salama kwa sababu wanaokuja kumwattack wanamwattack kwenye maumbile, wanamwattack kwenye historia yake, anamwattack hajaolewa sijui, anamwattack sijui amevaje. Yaani hata kama akapost, akapiga picha yake akaipost kwenye mitandao, tayari anakuwa attacked na sexism inakuwa imewekwa humo ndani. Au alivyovaa, umbo lake limekaaje, sijui vimefanyaje. Kwa hiyo hiyo ndo kwa namna moja au nyingine pia inasababisha wasichana wengi kutokutumia mitandao au kuogopa kuwa kwenye mitandao kwa sababu wanaogopa kwamba hiyo mitandao sio salama kwao, kwa sababu kitu utakachokifanya, yani attack haiji kukuattack wewe kwa sababu umesema kitu fulani ulichokiongea, unakuwa attacked mwili wako ulivyo, miguu yako, sijui sura yako, ulivyovaa. Yani tuna involve Vitu ambavyo havihusiani. Unaweza ukaenda Twitter leo au Instagram ukaandika kuhusu labda maoni yako kuhusu kitu ambacho kimetokea. Then coming to the comment, watu waliokujibu wamekujibu vitu kuhusu mwili wako, sura yako. Yaani wanakuattack kugusa zile pinpoint ambazo zinakurudisha wewe kuanza kufeel inferior. So it's not kwamba wana complain, sio kwamba wasichana wana complain sana, lakini uhalisia ambao upo kwamba msichana akiwa anatumia teknolojia sana anakuwa pictured kwenye certain, yes, kwenye certain angle, yani kwenye kuna tunamweka kwenye kundi fulani la watu, na tunaanza sasa, hatuanzi kuattack, hatubishani hoja, tunabishana mwili wake, sura yake, elimu yake, kasoma wapi, ameolewa, hajaolewa, sio amefanyaje, kitu ambacho ndo tunachosema mitandao sio salama kwa wasichana. Nakutana na hizo scenario sana za watu ambao unakuta ana smartphone lakini analalamika analalamika kwamba hana ajira, yuko nyumbani au hamna opportunity. Mara nyingi huwaga nawauliza, umemfollow nani kwenye peji zako za social media? Kwa sababu hao watu ndo watakupa taarifa ya nini kimetokea kila siku. Je, wanakupa information ambazo zitakusaidia kupata ajira au wanakuelezea leo Diamond amekutana sijui na nani? Umemfollow nani kwenye social media? Lakini pia huwaga nauliza kwenye simu yako kuna application gani? Kwa sababu kwenye social media ni sehemu ambayo unaweza kupata hizo information zote, lakini pia kwenye simu yako huwa kuna application ambayo inaweza kukupa information. Ni rahisi kupata zile notification hapa juu kwenye simu. Kwa hivyo ndio vitu viwili huwaga nauliza, umemfollow nani kwenye mitandao yako ya kijamii, lakini pia simu yako ina vitu gani? Okay, kwa hiyo nikishapata majibu ya kwamba amemfollow nani kwenye social media, ana application gani kwenye simu yake, na pia huwaga nauliza huwa anafanyaga nini kwenye simu yake wakati hajatumiwa message. Yaani wakati simu yako haijapigiwa simu, hauna message WhatsApp, hauna notification ambayo inakutaka wewe kurespond, huwa unafanya nini kwenye simu yako? Kwa baada ya kupata majibu huwa na washauri, kwa mfano kwenye social media ni page gani aweze kufollow kama ni graduate, ili aweze kupata information za ajira kama anataka kuajiliwa, lakini pia na information za opportunity mbalimbali zilizopo. Lakini pia huaga na suggest ni vizuri kujifunza na kujiongezea skills zaidi. Huaga na suggest application ambazo kwenye simu ambazo zinaweza kumsaidia yeye kupata skills, application kama Coursera, Udemy, sijui all application ambazo huaga na mshauri kwamba download hizo application, lakini anataka kujifunza nini, then achague kozi asome, kwa sababu hizo application huaga zinatoa kozi bure. Lakini pia kuna applications, kuna website ambazo zinatoa kazi ambazo hazikuhitaji kuwa na ujuzi mkubwa, haihitaji hata even degree. Kuna pages zinatoa kazi za gigs ambazo labda unataka tu unapiga picha. Kuna website kama zinaitwa Appen, sijui Walterman, ni website ambazo unaenda tu unajiregister, unapata gigs labda zinataka upige picha za beach. Yaani sio kwamba wewe uko beach lakini upige tu picha za bahari kwa sababu ni watu kwa kampuni labda inataka kutumia hizo picha kwa ajili ya kufanya kitu fulani. Na unapata pesa nyingi. Unakuta nyingine labda kwa lisaa unalipwa hadi $5, $10. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni sema ni shida ambayo tumekuja kugundua sisi kama organization, na ndio maana tukatengeneza online hub, ni kwamba wasichana wengi hawana information ya hivyo vitu. Kuna wasichana wengi ukienda kuambia kuhusu sasa hivi Coursera, sijui Appen, sijui nini, hawana. Lakini our online hub, online platform inampa msichana information zote hizo, kwamba kama kuna opportunity imetokea tunaipost kwenye platform yetu na unakuwa na uwezo wa kuona hivyo vitu. Kama kuna kazi na ajira ambazo zina specific kwa ajili ya wasichana au opportunities, tunazipost kwenye mtandao wetu. Kwa hiyo wasichana wote ambao wana access ya platform yetu wanaweza kupata hivyo vitu kwenye website yetu. Kwangu mimi, msichana ambaye natamani kumuona Tanzania ni msichana ambaye yuko huru kiuchumi, Ni msichana ambaye anaweza kuleta mabadiliko, lakini pia ni msichana jasiri na ni msichana ambaye tunatamani kumuona kwa kizazi kijacho.